Wajumbe waliofuatana na mwenyekiti, viongozi wa mkoa tuliopo, kwanza salamu alaykum. Mwenyekiti, karibu sana, karibu katika mkoa wetu wa Kaskazini.
Asante, asante, asante.
Taarifa ya ujio wako tulikuwa tunayo karibu siku 4-5, maana wenzetu walituarifu mapema.
Nashukuru. Ndio,
Nafikiri juzi jana tulikuwa na vikao vidogo vidogo vya kuona tutaingiaje, tutafanyaje.
ndio. Sawa sawa sawa.
Kwa hivyo nataka nikuthibitishie kwamba hiyo kazi wameifanya na tukakubaliana mambo mengi.
Sawa sawa.
Basi tukasema tumwache mwenyekiti aje, tuanze tuonane, tujuane, maana yeye anajulikana na wote, lakini inawezekana si hatujui, na inawezekana pengine atuona kwenye TV lakini hajui kama face to face ndo huyu.
Ndio. Naam, naam, ndio. Naam,
Sasa bahati iliyotokea ni kwamba mwenyekiti umekuja, tunashukuru, na tukaambiwa utahodisha katika ofisi yetu kwa maana ya kuja kujitambulisha na hatimaye tukupokee uwepo katika mkoa wetu kwa siku mbili.
naam, naam. Sawa sawa sawa.
Maana kuna siku utakuwepo Micheweni, kuna siku utakuwepo wetu.
Ndio. Wote naam.
Hiyo taarifa tukawa tumepewa, basi na sisi tukaipokea, tukapeana taarifa.
Sawa sawa sawa.
Sasa sisi kama viongozi wa mkoa tukaarifiana baadhi yetu tuliopo karibu, kasema jamani, tuje tumpokee mwenyekiti, maana atakuwepo katika mkoa wetu.
Sawa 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 sawa. Naam.
Kwa hivyo viongozi wangu wa mkoa wengine wapo, tumekuja kwa maana hiyo, na tumefurahi kwamba utaratibu huu ulioanzisha ni utaratibu unasema ni mpya kwetu sisi, maana haitokei viongozi wa vyama vya siasa wakaja ofisini kwetu wakatuambia tupo, likitokea lolote basi mjue tuko pamoja.
Sawa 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 sawa. Ndio. Naam, naam. Sawa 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 sawa.
Haitokei, lakini imeanza kutokea kwako.
Naam.
Na alipokuja mzee Musa juzi tulizungumza sana, tukafanya masiara mengi huko ndani.
Ndio,
Lakini kabla yeye alikuja Mheshimiwa Muhunzi.
ndio.
Nashukuru ni muda mrefu yeye na huyu bwana wananipigia simu na kukuwa na lolote, bwana tuna mkutano, bwana tuna hivi, bwana.
Naam. Ndio.
Nawashukuru sana.
Sawa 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 sawa.
Wale nafikiri walikuwa wanaongozwa na marehemu Halifa, maana Halifa yeye hataki sikia neno moja, basi bwana tumesikia kuna moja mbili, vipi, tupe habari.
Halifa, naam. Ndio.
Alikuwa na sifa hiyo.
Sawa sawa sawa.
Sasa kaondoka Halifa, nikasikitika kidogo sasa, maana wakati mwingine alikuwa ananiambia bwana, hapa haiwezekani watu kufanya fujo.
Ndio.
Ananiambia yeye, simama mwenyewe watu wasifanye fujo.
Naam, naam.
Mimi nikisimama yeye chini ya uongozi wake hakuna fujo.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Sasa nikasema hichi kiatu hichi umemwekea mtu wa kukivaa, maana marehemu kishaondoka, lakini kunahitaji kiatu kile kisibaki kikahengi, kinahitaji kuvaliwa na mtu kama yeye ambaye ana busara na hekima na mambo mengine.
Naam. Ndio. Sawa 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 sawa. Naam. Sawa sawa sawa.
Sasa hili nilisema nikuombe, lakini kubwa zaidi nikasema kwanza nikukaribishe katika mkoa wetu, nikwambie karibu sana.
Bila shaka. Naam.
Mkoa wetu uko shwari, tuko vizuri, tunaendelea na shughuli za kawaida na shughuli nyingine za maendeleo, mambo ya ulinzi na mambo mengine, tuko vizuri sana.
Ndio. Naam. Sawa sawa sawa. Vizuri.
Kitu cha kushukuru kwamba kuna mambo mengine ya ndani siwezi nikayasema hapa, maana tuko wengi, lakini nakuwa naambiwa na ulioamini wewe, tunahitaji moja mbili tatu, mwambieni mheshimiwa hivi hivi.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Nakuja naambiwa, alhamdulillah tunaishi kwa salama na amani, na mengi yao tunayafanikisha, hakuna ugumu.
Sawa sawa.
Maana zile siasa zetu kama alivyosema Sheikh Musa, zile tumezifuta, zile za kwamba ukinitizama hivi na mimi nakutizama hivi, tumezifuta.
Naam. Sawa sawa sawa. Naam.
Sasa tunakwenda kwa utaratibu, tunajuana.
Sawa sawa sawa.
Na nataka nikupe alama ya hilo. Kuna siku marehemu ananiambia kesho Micheweni saa 7 sasa tunaingia Micheweni.
Ndio.
Basi mimi nikachukua gari yangu, sio ya kazini, gari yangu binafsi, nikaingia Micheweni.
Ndio.
Nikakaa pahala nikatulia, nikatazama wataingiaje.
Naam.
Lakini walivyoingia Micheweni wakaimba zile nyimbo za zamani zile.
Ndio.
Ziko nyimbo mimi sizijui, lakini Sheikh Musa anazijua. Zikaimbwa zile. Watu wakatoka ndani wakaja pale. Sasa mmoja nikamwita, alo, njoo vipi? Wewe CST, mbona leo umekuwa hivi? Ananiambia sikiliza, huku ndo kwetu bwana, usione tumeasi tu, lakini huku ndo kwetu. Sasa nikasema kumbe mkitaka kuwafufua wakati mwingine wanafufuka.
Ndio. Naam.
Lakini mlikaa muda mrefu hamjapata kuwafufua, lakini wakati wa kuwafufua muda umefika.
Naam. Naam.
Ni dhahiri kwamba mtakapowafufua wengi watafufuka, na waliokuwa wakidhania kama hampo watasema kumbe wenyewe wapo.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Sasa mimi nilitaka nikwambie hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie karibu sana katika mkoa wetu.
Ndio.
Micheweni nishamwambia DC siwefu watakuweko huko kwa siku yao moja, na Wete nilishawaambia watakuwepo Wete kwa siku yao moja.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Jitahidini muwalinde, muwaenzi nao wamalize shughuli zao kwa salama na amani, kwa sababu mnachokuja nyinyi ni kujipanga kama vyama vingine ambavyo vinakuja kufanya kazi zao.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Sasa hatuna sababu tena, hasa nyinyi kwa sasa Ukasema sasa tuanze kuweka mitulinga nini.
Naam.
Sasa hakuna sababu hiyo. Ni kuhakikisha usalama wenu upo, mnafanya kazi yenu kwa salama na amani, mnaondoka katika mkoa wetu tukiwa na sisi tunajidai.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Profesa kaja hapa hivi, maana kuja kwako sisi kwa kweli serikali tutakuwa tunaheshimu sana, maana wakati mwingine tunajua sasa vile vita haviko kwetu sisi na wewe sasa, viko upande mwingine.
Sawa. Naam. Naam. Naam.
Sasa tuna sababu za kukulinda. Tuna sababu za kukulinda, tuna sababu za kujilinda ili tukulinde na wewe.
Naam.
Basi yule aliyekuwa akituchukia sasa ona, kumbe sasa sina njia ya kupita, maana mfukoni kwangu nilitia bomu, lakini kilitoa fuse, maana kile linanitumbukia.
Naam.
Sasa atalilinda bomu lisitumbuke.
Naam.
Amani na utulivu itaendelea kuwepo.
Sawa sawa.
Juzi niliwaambia nafikiri rafiki yangu hapa, tutafurahi sana ya majimbo mkiyagawa, maana sisi tutachukua yote, lakini sisi tunasema hamchukui yote, kwani CUF wameondoka?
Naam. Naam.
Kwani hawapo?
Naam.
CUF si wale wale?
Naam.
Maana ngoma ile ile imetolewa ngozi na vikwa ngozi mpya, mpigo utakuwa ni ule ule.
Ndiyo. Naam.
Sasa mkisema vyetu kabia hiyo haiwezekani.
Naam.
Semeni tutagawana, CCM wana vyao, CUF wana vyao, ACT wana vyao.
Naam. Naam.
Nikamwambia hiyo, wewe mawazo yako wakaondoka wakaenda zao.
Sawa.
Sasa imani yangu ni hiyo kwamba bado Pemba tutaifanya Pemba ya leo, hatutaifanya Pemba ile ya zamani.
Naam. Ndiyo. Naam.
Na kama atatokea mtu wa namna hiyo, tutaungana sisi sote kuambia bwana, huku siko tunakokwenda huku, tuachane na yale ambayo yalipita na nini, tusirudi tena huko.
Ndiyo. Sawa sawa sawa. Sawa.
Leo wete, mimi nashukuru Mungu, mwenyekiti, nalala saa 4 5, nyumbani kwangu nalala saa 7 siku zote, kwa sababu nijue huko nje angalau tunalala kukoje.
Naam. Naam. Ndiyo.
Ukisema unalala saa 2 utakuja kukuta watu washahama, umebaki peke yako. Na sasa silali saa 2.
Naam.
Nyumbani kwangu naweza kaingia saa 5 6, lakini kalala saa 7 ili nijue nje angalau kukoje.
Naam. Naam.
Lakini kuanzia saa 1 mpaka saa 3:30 4 bado niko mjini nazungumza na vijana na kwenda huku ili kuona kwamba angalau tunakwendaje. Sasa mkoa wetu uko vizuri. Wenzetu Sheikh Masudi yule bwana mwenyekiti wanatusaidia sana, tutakwenda nao pamoja. Alhamdulillah mwenyekiti tuko vizuri. Kwa hivyo usije ukavunjika moyo ukasema labda hawapo, yamevikwa mapya, safari inaendelea.
Sawa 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 sawa.
Maana akisema tu CUF si nyesi mmeanzishwa. Maana kuna watu wasongambia wewe CST wewe CUF unavyokuona.
Naam.
Yeye mwenyewe ushindwa la kukwambia.
Ndiyo.
Yeye mwenyewe anashindwa ni akwambie mimi ACT umeipata wapi?
Naam.
Ukimuuliza wewe umeipata wapi?
Naam.
Hajui akwambie, maana hajui ilikotoka.
Ndiyo.
Lakini si wewe ukimuuliza anakuambia imetoka wapi, kaanza vipi, kenda vipi, kwa sababu anaijua. Sasa wapo.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelazimika niseme mengi, si kwa sababu tu, ni kwa sababu ya furaha ya kwamba wewe umekuja kwetu.
Naam. Nashukuru sana.
Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku moja nilipata faraja.
Ndiyo.
Nilikuwa natoka Dodoma.
Naam.
Nilishakuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa pale wa Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka 35 mfululizo.
Ndiyo.
Nilikuwa mjumbe mimi.
Naam.
Kabla huko sijakuwa mwakilishi, nimepita manispaa, nimekuwa DC miaka 10, nimekuja hapa RC.
Naam.
Lakini na huko nilikuwa niko.
Naam.
Natoka Dar es Salaam pale nataka kupanda boti kuja zetu, walikuja watu wengi sana kuniuliza hali, wakasema Profesa Lipumba yule.
Ala.
Wakaja watu wengi wakaniuliza hali.
Naam.
Nikasema hawa wamekusudia nini? Sasa kuna mama wawili wakanivuta pembeni, wakaniambia bwana umefanana na kaka yako nini yule?
Naam.
Nikamwambia yule kakaangu. Nikamwambia yule kakaangu. Sasa bahati nzuri kuna walemavu wawili walio pikipiki.
Naam.
Wakaja wakamwambia mheshimiwa bwana tumetazwa tugaie angalau 10 10 leo. Sasa mimi katika kuenzi jina lako nikatoa 20,000 nikampa kila mmoja ili angalau uondoke na mimi nikaingia.
Naam.
Walivyoondoka nikaingia chooni, nikasema hapa kutakuwa makubwa hapa. Nikaenda zangu chooni, nikatoka pale nikaingia VIP, nikapanda boti nikaja zangu Tanzania. Sasa watu wakauliza kwa nini? Wakasema umefanana sana na profesa.
Naam.
Nikamwambia nashukuru yote kheri, profesa mkubwa na mimi pengine nitakufika huko alikofika yeye. Sasa hili nilitaka nikwambie.
Naam, asante.
Na juzi nimewahadithia, nilipata faraja hiyo Dar es Salaam, ya kuheshimiwa kwamba ama profesa ama ndugu yake profesa.
Naam. Au ndugu yake.
Basi inawezekana mimi au wewe mmoja alipata damu ya Kitumbatu. Sasa kama wewe ulipata damu ya Kitumbatu na wewe Kinyamwezi.
Au ya Kinyamwezi.
Sasa hiyo ndo hali halisi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo nikwambie karibu sana.
Naam.
Sisi tumefarijika, sisi tumefurahi kuwepo kwako, na tuna imani kwamba siku mbili utakazokuwepo basi utabaki katika hali ya amani na utulivu.
Naam. Sawa.
Na kama utakuwepo mkoani kwetu hapa,